Katika episode ya 19 ya maisha ughaibuni ambayo jamaa ilimtokea ni kweli katika kutafuta maisha yake ili kujikwamua na maisha. Na hiki ni kipindi cha ughaibuni. Tuko na Steven Siga ambaye ndio anatuhadisia story maisha yake alivyopitia mpaka leo hii. Na hii story ifuatilie. Hii story itakupa mambo mengi ambayo huyu jamaa Steven Siga alipitia mambo mengi mpaka kuja kupitia kwenye masuala ya uvutaji wa unga na mpaka akaja sasa hivi anaacha, yuko kwenye mesadoni na anataka kuhadisia maisha yake ili mradi atoke katika maisha yake na hadithi zake. Lakini jamaa amepitia maisha magumu sana, maisha ya kusikitisha, na amefight sana kutafuta pesa, lakini Mungu akumjalia, na bado anafight na bado yupo anahadisia hadithi zake za maisha ya ughaibuni alivyokwenda ubaharia, kila kitu. Kwa hiyo tunaendelea katika episode ya 19, atuhadisie pale tulipoishia. Tulishia
Tulishia katika nani, katika ubishani wa kupeana hela.
ubishani wa kupeana hela, episode ya 18 ndio ilipoishia.
Mm.
Kwa hiyo tunaingia ya 19 ambayo ya kupeana hela na yule jamaa.
Mm.
Tuendelee Steven Siga.
Tunaendelea katika ile 19. Yule kwanza blaza yule ambaye alikuwa ndo mkubwa katika umri, ambaye alitupita sisi wote kiumri, ambaye anaitwa Kijembe. Wakati mimi nambishia kwamba siwezi nikampa hela, yeye alichofanya ni kwamba aliniona mimi bwana mdogo sana kipindi kile nikiwa na miaka 19. Kwa hiyo alinichomolea kitu ambacho niliangalia kwa macho yangu, ilikuwa ni bisibisi ndefu sana.